Pesi bandeko nyonso bambote ebele oyo bazolanda biso na mokolo ya lelo. Kombo na nga Felix John, naza na ndeko na ngai Odo.
Odon Chris.
En tout cas, toza na esengo makasi ya koyebisa bino ke tozopesa mwa information mpona site na biso ya Star Extension Media Pro.
Pro.
Soki boza na mposa ya koluka biso, bokomona banumero na biso ezoleka na se wana na écran. Vraiment, Nzambe akoyeba kopambola bino. Merci.
Karibuni msikilizaji kwa kipindi chetu cha Gospel Time. Mtazamaji, tunakukaribisha ili upate kutufata kwenye kipindi hiki ambacho ni kipindi kinaleta tena furaha, uvuvio mpya tunapojiunga kwa pamoja. Mimi ni mama mchungaji kutoka kwa Holy Pentecost Church. Ninakukaribisha sababu kimetayarishwa hiki kipindi na Star Extension ambayo imejitoa ili ipate kutuunganisha dunia mzima kwa kumsifu Mungu. Barikiwa.
Kama vile mke wangu amekwisha kuzungumza kwamba tuko katika muda wa kusikia maneno ya Mungu na tunaenda kuanza mara moja na maombi. Kama vile mimi mchungaji Pastor Daniel Desanje hapa kwa kanisa letu la Holy Pentecost Church, tunaenda katika muda wa maombi. Tuombe wapendwa, kwa ajili ya kuendelea kusikia maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo Mfalme. Tunakubariki kwa wakati huu Mungu wa Israeli, maana leo Bwana umependelea tena tusimame mbele yako Bwana. Leo umependa tena tuite jina lako Mfalme. Tunaanguka chini ya uso wako Mungu wetu, ili katika muda huu upate kutukaribia, katika muda huu upate kututumia, katika muda huu upate kuzungumza na maisha yetu, katika muda huu upate kutujaza nguvu, katika muda huu Bwana upate kutufortifie tena, katika muda huu tena Bwana utusaidie ili tena tugundue yaliyo mapenzi yako juu ya maisha yetu. Pamoja na hii Mungu wa Israeli, tunaendelea kuombea roho zote Bwana ambazo zinaweza kusimama katika jina la Yesu Kristo. Baba, uzibariki ili kwamba zitakaposikia ujumbe huu uwe baraka katika maisha ya kila mmoja. Bwana, saidia kanisa, maana ni wakati mgumu Bwana, lakini tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako ziwe juu ya kila mmoja wetu Bwana. Ndiyo maana Yesu Kristo, ninapingana na pepo zote Bwana, hali zote za kuingia na kutoka katika jina la Yesu Kristo, pepo za kupeperusha maneno yako ndani ya mioyo ya Wakristo kwa jina la Yesu Kristo. Mauvaise interpretation Bwana ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Ide zote zisizotokana na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Inaomba Bwana, simama kama vile Mungu ukitusaidia Bwana, ili tujengwe katika neno, maana Biblia inasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Baba, katika misingi iliyo haki, misingi ya haki, misingi iliyo bora, misingi isiyoharibika, ndimo tumejengwa Bwana. Ndiyo maana ninakuita kwa muda huu Bwana, utukaribie na kutubariki, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Tunafika kwa muda wa kwenda kusoma maneno ya Mungu. Mpendwa, kamata Biblia yako na mimi nikamate Biblia yangu na tusikie neno la Mungu linasema nini katika mwezi huu. Tuko tunazungumzia kitu kinaitwa Pasaka. Bwana tusaidie sana. Tunaongelea neno linaitwa Pasaka, na Pasaka ndimo mule tuko tunachezea katika mwezi huu, na sasa tunaenda kusoma neno katika Kutoka, Exode. Tunaenda kusoma katika Exode, Exode chapitre yake ya 12, chapitre 12 na verse yake ya 13 au chapitre yake 12 verse 13. Pale ndio tunaenda kusoma kwa ajili ya ujumbe, tusikie ujumbe ambao Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Inasema hivi, Exode ama Kutoka sura yake ya 12 na mstari wake wa 13 inasema hivi: na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. 14 inasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen. Bwana asifiwe sana. Pasaka inazungumzia ukombozi, na katika neno Pasaka lilianzia wapi? Pasaka ilianzia katika wana wa Israeli, na hii Pasaka ilikuwa wakati ambako Musa mtumishi wa Mungu, Mungu anamwambia sasa, nimesikia mateso ya wana wangu, nimesikia shida ya wana wangu, na sasa mimi Mungu ninakuja ili niwaokoe. Na Mungu alipotuma hii message juu ya mtumishi wake Musa, Mungu akamwambia sasa, we Musa, kama vile mtumishi, nitasimama na wewe ili nitoshe watu wangu katika mikono ya Wamisri. Bwana tusaidie sana. Na Mungu akatumia formule Mungu aliitumia, akaanza na kupiga nchi ya Misri. Mungu alitumia mapigo ya kila aina, na wakati Mungu alitumia mapigo haya, mapigo yote yalikuwa yanaanguka ni kwa ajili ya Mungu kuonesha Misri kwamba yeye ndiye Mungu wa Israeli, na hili taifa ni taifa lake. Bwana tusaidie sana. Na wakati Mungu alipiga Misri kwa mapigo yafuatayo, mapigo yalikuwa ya kutosha. Ndipo ikafika wakati Mungu akasema, sasa ni wakati wa mimi Mungu kukomboa taifa langu. Bwana tusaidie. Mungu akasema, sasa nitafanya iliyo alama juu ya Misri. Mnajua kitu kinaitwa alama ni kitu kigumu. Mtu akakwambia nitakuacha ndani ya alama, ni kusema kutakuwa sikatrice fulani ndani ya mwisho, ndani ya mwili wako. Katika mwili wako utakuwa na sikatrice fulani ambayo utakuwa na ikumbukia kwa ule mtu. Hata Mungu akasema nitafanya alama juu ya Misri. Bwana tusaidie, maana nimeona mateso ya watu wangu. Mungu ameona mateso yako, Mungu ameona mateso yangu, na ndiyo maana ametuma ujumbe huu ili Mungu akwambie kwamba mateso yako iko na mwisho kama unatembea pamoja na yeye. Mateso yako iko na mwisho kama unamtegemea Mungu. Mateso yako hayatadumu, lakini Bwana atayaondoa. Maana Biblia inaniambia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamutosha ndani ya ile mateso na kumufikisha ndani ya baraka. Bwana anamuokoa nayo. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamuokoa nayo mateso yako. Ndiyo maana ukiwa mwenye haki wa Mungu hautakufa ukiwa katika mateso. Bwana tusaidie sana. Biblia yangu inasema hivi, Mungu akamwambia Musa sasa Musa, wende useme na wana wa Israeli ya kwamba hii ndio pigo ya mwisho, na hii pigo itakuwa hivi. Mie Mungu ninakwambia, wende ukamate kondoo ambaye anakuwa wa umri wa mwaka mmoja, ambaye ni kondoo ambaye si mulema, kondoo anayestahili, kondoo ambaye anakuwa na sante ya mzuri. Wewe Musa ukamate kondoo na umwambie kila mmoja wa taifa la Israeli ya kwamba kila mmoja na jamaa lake, wakiwa wawili wakamate kondoo wachangie, na wakate hiyo kondoo waende wapakae katika visingiti vya milango yao, na hii itakuwa ishara ili kwamba wakati mimi Mungu nitapita kupiga nchi ya Misri, kusiwe jambo mbaya ambalo litakalowatokea.
Damu.
Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, hapa tumesoma kwamba hii itakuwa ishara, na wakati mimi Mungu nitapita kuipiga Misri, hii damu ndiyo itaniambia kwamba hii ni nyumba ya Misri ama hii ni nyumba ya Mwisraeli. Ni kusema pale hakutakuwa ile damu, mie Mungu nitaingia pale na kuharibu ile nyumba. Bwana tusaidie sana. Mtu usipokuwa ndani ya protection ya Mungu ni vigumu ushinde mapepo. Ndiyo maana sisi ambao tunakuwa ndani ya ulinzi wa Mungu hatuogope mapepo, hatuogope wachawi, hatuogope kazi za ulimwengu wa giza, maana tuna ulinzi na ulinzi ni Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao wanakuwa nje ya Yesu Kristo hawana protection saa yao, na wakiwa na protection wanaenda katika miungu ya wababa zao, miungu ya watate zao, lakini miungu mpendwa haina la kukufanyia, maana shetani na kazi zake zote alishindwa. Ndiyo maana ukitafuta madawa, mwisho ya ile madawa itakuharibu na inaharibu jamaa lako. Lakini nakutangazia kwamba solution ya maisha yako haiko ndani ya madawa. Solution ya maisha yako haiko ndani ya asili ya dunia. Solution ya maisha yako iko ndani ya kumwamini Yesu Kristo mpendwa, ndani ya kumshuhudia Yesu Kristo, ndani ya kumpokea Yesu Kristo. Mule ndimo mnakuwa solution ya maisha yako. Ndiyo maana ukataa uitike, utakapomwamini Yesu Kristo ndipo utakuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia hivi, Mungu akamwambia Musa, wende uambie wana wa Israeli, na watakapopaka hii damu katika milango ama vivambazi vya nyumba zao, hii itakuwa ishara. Bwana tusaidie sana. Ishara iko neno lenye linafanyika pahali ambapo watu wanabishana, pahali ambapo kunakuwa mabishano, watu wanakatala kuamini, watu wanakatala kuelewa nguvu za Mungu, ndipo ishara inatafutika. Na tunakutana jambo ishara wakati Mungu anazungumza na mtumishi wake Profeta Eliya. Mungu anaambia Profeta Eliya kwamba kwenda usimame, wende ukutane na Ahabu na umwambie Ahabu kwamba mimi Mungu nimechoka na mambo yake. Na ndipo pale akusanya manabii wake wote. Yezebeli akusanya yule ambaye ni nabii wa Ahabu, akusanye manabii wake wote, na wewe ukusanye, na wewe usimame, msimame pamoja na wao na tuombe. Nyie wote msimame na muombe, kila Mungu alete ishara ambayo itaonekana. Na mtumishi wa Mungu Eliya akasimama na akamwambia Yezebeli, sasa ninahitaji kukutana na manabii wako ili tuone Mungu gani atakayekuwa wa kweli. Bwana atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu Eliya akawa pamoja na manabii 440 na yeye mwenyewe wako wanaomba nini? Ishara. Mungu gani ndio atabakia Mungu katika Israeli? Bwana tusaidie sana. Na hii ilikuwa alama. Na wakati Mungu alisimama, nabii wa Mungu Eliya aliposema na wana wanabii akawaambia, muombe, mimi nitaomba wa mwisho, kama formule ya watu wa Mungu.
Hawakuwa haraka kuongea, hawakuwa haraka kuzungumza, wanangoja muda ambao Bwana atawaruhusu kusema. Ukiwa umeitwa na Mungu mpendwa, usiogope fujo za watu, usiogope lawama za watu, usiogope shutumu za watu, lakini simama kwa lile ambalo Bwana alikwambia na Bwana atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yangu inasema hivi sasa, huyu Eliya akasema acha na mimi niombe, na akasema ijulikane leo kama kwa Israeli kuna Mungu. Na aliposema neno hili akasema na ijulikane leo kama Israeli kuna Mungu, na mimi Baba nikisimama kama mtumishi wako. Na Mungu akashusha moto, Bwana akaonesha ukuu wake mbele ya watu wake. Ndiyo maana ishara ni neno linafanyika kwa kutambulisha ni nani atakayeheshimika kuwa Mungu. Hapa ambapo tumesoma Musa, sasa vita ya Musa na Farao, ni nani atabakia katika habari ya kushinda vita hii? Vita ambayo inakuwa ni kwamba Musa atoshe taifa mikono ya Farao, na Farao anasema taifa la Mungu lisiende. Na ndipo Mungu akafanya neno linaitwa Pasaka. Ni kusema Pasaka ilianzishwa na Israeli katika Misri. Mungu alipokuwa anagomboa taifa la Mungu. Pasaka yako wewe ni kutoka katika ulimwengu wa giza na kuelekea ulimwengu wa nuru. Yesu Kristo amekuja ili akuokoe na aniokoe, na ndiyo maana amekubali kubeba mateso, kubeba dhambi, kubeba lawama, laana zako, ili wewe na mie tupate kugombolewa. Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akajitwika dhambi zako na zangu ili mimi na wewe niwe huru. Sababu gani Yesu Kristo aliitika hii? Aliitika awe sadaka, ajitoe kuwa kafara mbele za Mungu ili dhambi zako na zangu zipate kusamehewa. Biblia inaniambia katika Mathayo 27 na mstari wake 21 hadi 22 ya kwamba Pilato akauliza Israeli ya kwamba mnataka niwafungulie nani kati ya Baraba na huyu aitwaye Kristo Yesu? Pilato wakamjibu makutano ya kwamba tufungulie Baraba, na wakasema Yesu aondoshwe kwao. Ni watu wakataka mtu mbaya aishi kuliko mtu mwema, na haiko jambo ya kutisha. Ni vigumu watu kusamini mtu mzuri. Leo watu wanapenda watu ambao watawatotile katika hali fulani, ndio wale watu wanawapenda. Wewe mtu ambaye unaweza kusaidia watu, watu wanakukataa. Bwana tusaidie na Bwana tukumbuke. Wewe ambaye unapenda watu, watu wanakukataa. Wewe ambaye unaweza kuwa msaada kwa watu, watu hawakujali. Watu wanajali watu wa kuwapoteza. Ila sisi tumekuja ili tukuambie kwamba Pasaka ni ukombozi, na faida ya Pasaka ni wewe na mimi kuwa libere kutoka ndani ya nguvu za giza, kutoka ndani ya ulimwengu wa giza, kutoka ndani ya mapepo za kifamilia, kutoka ndani ya sheria na mila ya kidini, kutoka ndani ya hali ya dunia na kumgeukia Mungu kwa njia iliyo safi. Yesu Kristo, Biblia inasema hivi, wakamtoa yeye pahali Pilato. Pilato akasema sione jambo la kumhukumu mtu, lakini watu wakasema acha asulubiwe, aondoshwe kwetu, lakini Baraba aishi. Ona mwanadamu chenye anaona chenye kinaweza kuwa cha mzuri anakiona kuwa cha mubaya, na cha mubaya ndio anaona kuwa cha mzuri. Baraba ambaye ni mwizi, ambaye hakustahili, Lakini mimi ninakuwa katika ufunuo. Biblia inasema hivi, Kristo atakuja na atakufa kwa ajili ya dhambi za watu wake. Bwana tusaidie sana. Ni kusema damu ya Baraba haingeweza kuniokoa, haingeweza kukuokoa. Ilibidi damu isiyokuwa damu ya mnyama, isiyokuwa damu ya mtu, ndiyo damu inakuwa na nguvu. Mungu atume mwana wake wa pekee. Wewe na mimi, Yesu Kristo aliingia msalabani ili mimi na wewe tuhesabiwe haki mbele za Mungu. Ndiyo maana Yesu Kristo hangeingia msalabani, wokovu wetu haungekuwa na thamani. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema hivi, watu wakalalamika afe asulubiwe. Nani yule? Kristo Yesu, ambaye hana dhambi, ambaye hakufanya kitu. Hii ilikuwa ili kwamba andiko litimilike ambalo Mungu alilisema. Ndiyo maana Mungu akisema neno juu yako, watu waitike wakatale, ni sharti lile neno litatimilika. Bwana tusaidie sana. Ninasema juu ya profesi. Mungu akikuprometre kitu, Mungu akiprofetize kitu juu ya maisha yako, ukipata profesi yoyote inayotoka kwa Mungu, hauwezi kufa kabla haujaishi ile mambo. Maana Mungu hadanganyike, Mungu hajikoroge. Ukipata profesi inayotokana na wanadamu, hii profesi unaweza ukakufe na haukuishi, maana ni mtu ndo alisema na wewe, haiko Mungu. Lakini Mungu kama vile aishivyo, hayawahi kusema jambo ambalo halitakuwa na thamani. Ni sharti mambo Mungu alikuahidi, mpendwa, uyaishi kama unasimama katika neno la Bwana. Ndiyo maana promese ya Mungu iko juu yangu na watoto wangu, iko juu yako na watoto wangu. Mungu anamwambia Musa namna gani? Anamwambia na jambo hili litakuwa ukumbusho kwenu na watoto wenu. Bwana tusaidie sana. Ndiyo maana sisi tunapo sherekea Pasaka tunakumbuka mahali Bwana ametutoa na mahali Bwana anatuweka na pale anapotupeleka. Haleluya! Sisi tunakumbuka pale Yesu Kristo alitutoa, pale Mungu ametutoa na pale ametufikisha na pale anapotupeleka. Ndiyo shabaha yetu kuselebre Pasaka au kuselebre hii ambayo inaitwa Passover. Tunaselebre hiki kitu kwa ukumbusho wa maisha yetu mbele za Mungu. Bwana ametutoa mahali fulani na anatupeleka mahali fulani. Mimi ambaye sikukuwa na Mungu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo nimekuwa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Mimi ambaye sikustahili, nimestahili kwa njia ya Yesu Kristo. Mimi ambaye sikuthaminiwa, nimethaminiwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kama vile mpendwa, wewe ambaye haukujulikana na Mungu, lakini umepata kujulikana kwa njia ya Yesu Kristo. Ndiyo maana ukombozi wetu ni Pasaka ya Yesu Kristo, kuwa sadaka, kujitoa. Agano la Kale walitoa kondoo, lakini kondoo kafara ambaye ametolewa kwa siku ya leo ni mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anaondoa dhambi za wanadamu. Huyu ndiye kafara ya Mungu, na amejitoa msalabani ili akufe, awe sadaka iliyo hai, awe Pasaka iliyo bora mbele za Bwana, ili dhambi zako na zangu ziondoke. Ndiyo maana hatuko tena chini ya laana, lakini tuko juu ya baraka, juu ya baraka, zaidi ya baraka. Na Bwana tubariki kwa ujumbe huu, amen. Tunaenda kumalizia katika maombi. Mpendwa, ona kazi Yesu alifanya. Ulihitajika ufe ili uhukumiwe juu ya makosa yako, uhukumiwe juu ya dhambi zako, lakini Bwana hakaona kwamba